La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar.
Kwa nini ikasema au waladin salihin? Hapa watu wa tafsiri wanasema imetaja waladin salihi kwamba watoto wetu tuwalee katika mazuri ili watu waje watukumbuke. Lakini kwa yoyote ataka si mwanawe, madhali ni mwema, akiombea dua inamfika. Kutaka msamaha alokuwa si ndugu yako, ukamtakia msamaha, ukamtolea sadaka, Allah anaikubali sadaka ile na msamaha wako uliomtakia yeye utamfika.
Mzee Walid Fikirini, ukitazama tafsiri yake fupi kwamba alikuwa ni mtu wa kheri na alikuwa ni mtu ambaye mwenye kupenda kheri na akiwapenda watu wanaofanya kheri na watu wanaosimamia kheri. Huyu ndo mzee Walid Fikirini, akipenda kheri yeye mwenyewe. Huyu mzee kacha msikiti, ndio nikasema mzee Walidi ni mtu wa kheri. Huyu mzee ninamfahamu mimi, msikiti wa Miembeni. Mzee Walidi marhum zaidi ya miaka 15 mpaka 20 msikiti wake Ijumaa alikuwa akisali msikiti wa Miembeni.
Kwa niaba ya familia ya Walid Fikirini na ndugu zangu wote waliokuwa wapo kwenye ukoo huu, tunatoa shukurani kubwa kwa Mheshimiwa Rais, kwa viongozi mbalimbali wa dini ambao walihudhuria hapa, viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu wananchi mbalimbali ambao wakiwemo ndugu zetu na marafiki zetu ambao mloacha yenu leo kwa lengo la mazumuni kuja kuunga mkono shughuli yetu hii. Kwa kweli hatuna cha kukulipeni isipokuwa tunaweza tukasema Allah mwenyewe ndio anajua vya kukulipeni.